Ya mpenzi wangu mtazamaji, tena kubali nikusalimia asubuhi ya leo nikijua kwamba upo salama katika jina la Yesu. Nimekuja hapa kwa sababu ya masaa machache yale ambayo yamepita, nilikuletea habari ya Doris ambaye kweli ametumiwa vibaya na watu ambao wanajiita kwamba ni watu wa mizigo kule Mombasani, na wanatumia picha za Kihindi kusema kwamba mzigo umetoka Sweden, lakini kuja kugundua kwamba ni uongo mtupu. Ni watu ambao wamekaa katika mtandao kuwapora na kuwaibia watu. Lakini nasema kwamba leo vile Mungu anaishi juu mbinguni, Mungu ambaye ametufanya kila ambacho tulicho sasa, maisha yao yamehesabiwa. Tulikuwa tunasema kwamba ni 40 days, lakini for now we can count only 10 days. Maisha yao yamehesabiwa kwa sababu kuna Mungu aliye juu. Huyu dada akona shida nyingi sana. Wakati ameambiwa kwamba ametumiwa 4 million, aliweza kumwambia rafiki yake kwamba nisaidie, kuna 4 million inakuja, at least hii pesa ikikuja nikurudishie zako, alafu hizi zingine nitatumia hata mguu ukatwe ili maisha yangu nami yawe shwari. Lakini ikawa kwamba hawa hawakuwa watu wa kweli ambao walituma mzigo, ni watu ambao wa mtandao na wameishi kwa maisha haya kutabiri watu. Kilichonishangaza kabisa ni ile kwamba wamemtapeli mgonjwa ambaye hajielewi, na sijui kama wao wako na miguu, wako na mikono, wako sawa, lakini huyu dada ni dada ambaye hakustahili kutabiriwa. Kwa sababu ya kuyapenda maisha yake, alimwambia rafiki yeye kwamba nisaidie na pesa ili nipate ili pesa hizi pesa ambazo zimekuja milioni 4, zikija nitakugawia tu kidogo na nyingine nitumie kwa kukata mguu. Lakini ubaya ni kwamba hizo pesa zimeenda tu hivyo, na hawa ambao wanajiita kwamba ni watu wa mizigo toka Mombasa, kumbe ni waragai. Waragai, siku zenu zimehesabiwa. Najua kwamba mnanipata vizuri na mmetegea kwa mtandao hapa kuhakikisha kwamba wale ambao tumeweka kwa mtandao mnawatabiri, lakini nawaambia kwamba this wrong number, mmetabiri yule ambaye hakustahili kutabiriwa na siku zenu zimehesabiwa. Yale ambayo atakayofanya na Mwenyezi Mungu mimi siyajui, lakini atawatembelea mwenyewe. Kwa sasa hivi hali ya Doris si nzuri kwa sababu ameshindwa kupumua usiku, amepelekwa hospitali. Tukiongea sasa hivi yuko hema na chuma zile ambazo amewekewa hazikuwekwa sawa, zinamdunga sana, na kuna uwezekano kwamba akigeuka vibaya huenda zikatopoa matumbo na maisha ya Doris yakaa kwamba yamefika mwisho. So kwa sasa Doris analia sana, naomba kwamba angepata only 50,000, hizo chuma ambazo aliwekewa zitolewe, afadhali tu akae hivyo ama ziwekwe vizuri ndo aweze kuishi tena. Ni jambo la kushangaza sana. Yeye mwenyewe aliona kwamba amesaidika, kumbe hajasaidika, amepata tu na mikora. So wacha tumsaidie mtu wangali hai. Huwezi ukajua kwamba ni yepi ambayo umefanya Mwenyezi Mungu anakuweka hai, ambayo ni kipi ambacho umefanya kinakuwezesha kuwa kubarikiwa. Ni mambo haya madogo madogo. So kama kuna uwezo, hata kama ameragaiwa huyu dada hakuwa anajua pia hiyo pesa alikuwa amemkopa rafiki yake, tafadhali acha tumsaidie 1000 2000 atolewe hizo chuma na tutakuwa tumesaidia maisha yake huyu dada Doris. Wale ambao washatoa tayari, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki, na wale ambao Mungu atawafungulia milango mpate kutoa, Mwenyezi Mungu apate kuwabariki. Nilikuwa nataka nikutaarifu kwamba kuwa makini. Watu kama hawa wapo kwenye mtandao kupora watu. Mimi wamenijaribu sana. Wamenijaribu sana siku nyingi. Wamejaribu watu ambao najua wa karibu, lakini wale ambao walinifikia niliwaambia kuwa wajanja. Hao ni wajanja wa mikora ambao wanakaa kwa mtandao na hawakuweza kuwatabiri. So tafadhali, mtu akikwambia kuna mzigo wako umetoka mahali, usije ukamsikiza hata dakika moja, mwambie huu mzigo hata wewe chukua tu kakusaidie. So watu ambao utapigwa simu kwenye mtandao na haswa wale ambao wako targeted ni wale ambao tunaweka kwa mtandao, tafadhali tafadhali usiwahi tuma pesa yoyote kwamba mzigo umetumwa. Kama mtu amekutumia mzigo, yeye ndiye ambaye analipia pesa ya kuleta mzigo mpaka kwa mlango wako. Kwa hivyo wale waragaa ambao kwa mtandao wanategea klipu ambazo tunaweka ndio mpate kutabiri watu, hapa nimechanua watu, hamwezi mkapata. Lakini hivyo hivyo na nyinyi nataka mungoje tu, mungoje tu. Ngoja mzigo wenu unakuja, na unakuja kwa Mungu, na unakuja kwa njia ambayo ni kali sana, so mjipange. Kitu mtafanya kama mnanisikiza, tafadhali rudishia Doris pesa yake apate kurudishia yule ambaye alikopa. Lakini mkiira mkimaliza, mngoje Mwenyezi Mungu, yeye mtenda miujiza, yeye mfanya mambo makuu, atawafanya makuu kwa sababu mko katika viganjani mwake. Acha nikuage mpenzi mtazamaji, lakini kwa hivyo kabla nikuage, nataka nikuwekee clip cha huyu dada upate kumsikiza jinsi ambavyo anataabika kule hospitali. Amekewa oxygen usiku, lakini najua kwamba Mwenyezi Mungu atamwezesha. So acha nikuwekee clip chake ambacho tumeongea kidogo, ukakisikize, alafu kisha baadaye ukiwa na uwezo wa kumsaidia tafadhali msaidia tolewe hizi chuma, na najua kwamba Mwenyezi Mungu apate kukubariki.
Tuko
Nabasebia
Mm.
ile prepare yansoke.
Mm.
Unataka kupotea msoke.
Ah,
Eh,
sasa nisaidia
ndio upande hakuna kidogo.
uko nataka
Eh,
naona ile balance ilibaki ile hospitali niliwekewa hii chuma,
eh,
unisaidie kuambia watu wanisaidie nipate.
eh.
Ilibaki 50 tu,
Ngapi?
50
50,000?
50,000, alafu ndio zilibaki huko,
Eh,
niende nilipe ni wanitoa hizi chuma zinaniumiza.
nataka zitolewe.
Itatoa masi wake vizuri, achibekete gochimwaega yenyonga, achibeke buya busachibusi
Nitajaribu kuongea na watu alafu nione kama nasaidiwa. Na wale watu nimejaribu kupiga simu zao wote hawachukui, na huyo jamaa alisema nimekuwa na huyo muhindi, naye anasema hawezi pigiwa simu. Labda mtu amtext peke yake, lakini simu hawezi pigiwa.
Kama alinitumia picha yako, alitoa wapi? Ananiuliza kama huyu ndio brother yako.
Mimi nilimtext hapa kumuuliza mzigo gani ulituma na unalipiwa pesa na huko ndio kwa alafu mzigo tena DORIS anadaiwa pesa. Sasa hakunijibu, ni kama sijui aliona kama namchunguza.
Sasa najua anaandika aje eti huyo brother yako badala ya kusaidia kutuma pesa basi alikuja Nairobi ni nini anasema.
Hao wote ni makoni mani, wameshirikiana tu na hao watu wa Mombasa kukuibia hiyo pesa, wameibiwa tu.
Lakini yule rafiki yangu ndiye alifanya mbaya, lakini mimi sasa sitashughulika na yeye, nashughulika na mwili wangu kwanza, nipone nafuu, si mguu kwanza.
Kwa sababu hiyo pesa nao jua tu kwamba umeibiwa. Kuna watu wengi sana wamesema kwamba hiyo pesa wameibiwa kwa njia hiyo hiyo. So utakuwa wa kwanza ni ile tu alikuadvise vibaya kwamba tuma pesa.
Lakini mimi nishughulikia tafadhali. Unajua nini, usambi inakuja kwa kifua inanifunga,
Oh.
ndio walinifungua na ile oxygen ya usiku, alafu
Umetoka kwa nyumba usiku ulishindwa kutumia gari kuja hospitali.
alipata gari ya kijana wa kazini yangu alinileta saa 7 usiku.
Wacha nione kama nitapata na pita hapo nikuone, alafu nitapata tu watu watume tu mtu atume chochote kile ambacho anakulipa leo zikema.
Mimi hiyo tu ndio nakuomba brother yangu unisaidie, mguu isaidike.
Yes.
Unajua ile last time ile ulikuja usiku kaweka walituma 28. Kuna mama anaitwa Rose akanitumia 100 na pasta naye akatafuta 90.
Yes. Yes. Aha.
Ndio akanisimamia tukatoka tukapakisha hiyo.
Ukabakisha 50,000. Sasa unataka hizo chuma wakitoa kwa hiyo kitu ambacho umetoa. The total amount ulilipa huko ni how much?
Daktari wana kama ile daktari wa Kemera na daktari wa hapa, kuna daktari anakuja kuona hizi chuma,
Yes.
wanasema ni vizuri starehe badala akisipendwa hizi zingine zitaingia kwa pelvis ndani, tataua matumbo.
Acha tuone kama tutapata msaada kwa yetu, tuone kama watatumia hiyo 50,000 na then
Hiyo tu ndio nakuomba unisaidie brother.
Okay. Okay.
Asante,
Wacha tuombe Mungu afungue njia.
tafungua.
Haya.
Asante.